Madangu inaenda direct kwa Stephen Kalonzo. Hajaamka, bado anasinzia. Kwa sababu yeye anangojewa Riggy G atengeze bus, ile logbook ni ya ile bus na Riggy G yeye ni mwenye hiyo bus. Kalonzo atakuwa dereva. Ni nani atakuwa anaongoza hiyo basi hapo? Si mwenye basi atakuwa anataka pesa yake hapo? Eh? Kwa sababu kama Kalonzo yeye mwenyewe anangojea apewe hiyo basi aendeshe yeye dereva na title na logbook ya gari ndio wako nayo Riggy G, mtaenda wapi? Hakuna watu tutakwenda. Nasema hivi, Kalonzo kama anataka awe katika hiyo nini mrenga kuungana, asimame aanze kuzunguka Kenya, ajue ashika marafiki, azunguke Kenya kila mahali, ashika marafiki, aanze kutengeneza foundation mapema. Foundation yake ianze kufanya nini? Atengeze mapema. 2027 haiko mbali, iko hapa, tunaiona ndio hii hapa. Na narudi kwa pande Riggy G. Riggy G mimi naunga mkono 100 kwa 100, ang'ang'ane hivyo, avaa viatu ya Raila sahi sasa. Sasa hivi serikali inataka nyundo, si hata kulala. Mkilala mtalalwa nyinyi. Riggy G mimi nakuunga mkono 100 kwa 100, fanya kazi yako, tuko nyuma yako, tunakuangalia vile unakwenda. Na hii Kenya hatutaki kitu kinaitwa ukabila. Hiyo kabila ndio inaua, ndio inafanya nini? Ndio inaua Kenya. Tunataka Kenya iwe Kenya moja na tuungane 2027. Nilikuwa nataka nikasikia kama Ruto ataenda Sugoi, asikie ile uchungu watu walikuwa wanaisikia. Hatutaki kujua ni nani ataletwa kwa hiyo kiti. Mwenye ataletwa kwa hiyo kiti Mwenyezi Mungu ndiye anaijua. Kusema tu kweli sahihi hapa my friend, niongee kwa uchungu. Kenya haiendi vizuri. Ukiangalia Mheshimiwa Ruto sasa hivi vile anakasirika, si kupenda kwake, anaona nchi haiendi vizuri.
Mr. Speaker, Gachagua aruke juu aruke chini. Gachagua hawezi chaguliwa hata nyumba 10. Hawezi, Mr. Speaker. So huwezi ukatuambia, huwezi ukakompea mtu ambaye hata nyumba 10 haruhusiwi Kenya hii, ya kwamba ukompee na mtu ambayo alikuwa vice president, amekuwa mtu ambaye amekuwa ameleta peace katika East and Central Africa, na tunategemea ya kwamba atakuwa the coming president coming 2027. So mwenye ameleta hiyo mada kukompea Kalonzo na Wiper ashindwe. Mr. Speaker, huwezi tegemea siasa ya Wiper ya Kalonzo pamoja na Gachagua. Gachagua amekuwa tu juzi one term MP, na bahati mbaya pia amekuwa short term, hata hakumaliza muhula as a deputy president, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, mtu asikompare Gachagua na Kalonzo. Our man is Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Hii nchi tunaenda pahali pabaya, Mr. Speaker. Pahali ambayo ile kikundi ya Red Pen wametuweka, Mr. Speaker, mpaka saa hii hata chakula, hata nashangaa within the gallery our speaker anakula njugu, Mr. Speaker. Angalia penye uchumi imeenda, Mr. Speaker. I withdraw. I withdraw. Mr. Speaker, pali nchi imefika ni pabaya. Sasa tunahitaji mtu ambaye anaitwa kiongozi ambayo si mwingine. Right now chenye inastahili tuongee, ambayo mimi by next term, the next month, Mr. Speaker, I might travel maybe next week, nitakuwa out of the country kidogo. Siendi Ulaya lakini naenda tu within hapa karibu karibu, Mr. Speaker. Nikirudi nataka tuangalie wale vijana wanakaa hapa na wana ID, tuanze kuangalia hata kama ni kuwalipia ID, tuwalipia ID, Mr. Speaker. Na tulete watu wa IEBC hapa, Mr. Speaker. Ni mbinu gani tutatumia kuondoa hii serikali ambayo iko kwa mwenye mamlaka? Mara tunaona wanatembea na kiburi, wanasema hawaendi, na mimi nasema wataenda. Kwa sababu gani? Sisi kama bunge la Changamwe tunaenda kujireorganize sasa. Wewe kama una ID na umefika 18, kuanzia next month tarehe 15 anza kuniona, nitakupeleka uchukue ID na ukate kura. Tunataka kitu kama hiyo, Mr. Speaker. Ikiwezekana, Mr. Speaker, tuende pale tulete watu wa IEBC. Kuna wazee hapa ambao wanasema kura kura na wapigi kura. This time tunataka kujua hata wale wazee wapigagi kura. Nilete IEBC hapa, Mr. Speaker.
Hatungoji mpaka 2026 sisi. Tunataka hii Changamwe, Mr. Speaker, katika hii bunge tuvunje record. Tunafundisha watu siasa na tuna register ID. Vijana wamemaliza form 4. That is the only one way ya kutoa Mr. William Samoei Ruto katika kiti, Mr. Speaker. Hii mambo anapatia watu bonus haitampeleka palipopote. Bonus na watu wazai, bonus na watu wako njaa. Mr. Speaker, hakuna mtu wa kukompea Kalonzo Musyoka katika siasa ambayo inakuja 2027. Watu wana imani na Stephen Kalonzo Musyoka. The problem, watu hawana imani kama chairman kama huyu. Mr. Speaker, kwa nini nakasirika? Hii uongozi, Mr. Speaker, William Samoei Ruto anatucounter na matendo. The time has come kama Wakenya ambao tuna support Wiper, wacha tubadilishe pia matendo, Mr. Speaker. Vijana wameamua, wazee wameamua, kanisa wameamua, dini zote zimeamua, ni Stephen Kalonzo wa Musyoka, Mr. Speaker.
Sasa ukipata mtu mwenye ana support serikali anasema William Ruto tosha, na sasa nikamfananisha sijui na nini, lakini siseme Bwana Spika. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hahitaji kupiga kampeni. Kibaya cha chiusa cha, kibaya huwa cha chitembesa, kisuri cha chiusa, malaya anachitembesa. Msichana mzuri hata akijifungia kwao kwa nyumba ya baba yake atapata bwana mzuri. Hii nashangaa William Ruto saa hii haufai kwanza kutembea ukisurura, unahangaika nini ukipiga kampeni saa hii? Wananchi 2027 tutaona kilicho ulichokifanya, tutasema tosha wewe. Sisi kama Wabaluhya, sasa ukipata mtu ana support William Ruto unatoka Western. Huyo ameongea. Bwana Spika, tukikuja kusema maneno eti umeleta bonus, wewe ukiletea wananchi Western bonus, ile pesa ile bonus inafanywa kama bill iende National Assembly, rais aweke signature, ikuwe ni sheria. Sheria ya majani, bonus ya majani ilipelekwa National Assembly, ya kahawa ikapelekwa National Assembly. Umekuja kule Western unabeba watu kuwa ng'ombe, unabeba pesa kwa bike, unaletea hey, eti bonus ya 150 million, na ikiisha ile pesa umepewa mtafata ende itape ende akae wa nini wakulima. Yeye mwenyewe anajua wakulima ni kina nani?